Tunategemea kupokea Mwenge wa Uhuru tarehe 11 ambayo ni kesho mwezi huu wa 5 2018 ukitokea mkoa wa Rukwa. Mapokezi yatafanyika katika kijiji cha Mkutano ambacho kiko mpakani na wenzetu wa mkoa wa Rukwa. Na katika mwaka huu wa 2018 kama ambavyo mnajua kuwa kauli mbiu ya Mwenge kwa mwaka huu ni elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini vile vile mkoa wetu wa Songwe, Mwenge utakagua jumla ya miradi 27 yenye thamani ya shilingi bilioni 7.097, ambapo kati ya hizo bilioni 4.747 ni fedha kutoka serikali kuu na milioni 555.705 ni fedha za ndani za makusanyo ya ndani ya halmashauri, lakini vile vile shilingi milioni 391.249 ni fedha za nguvu za wananchi kwa maana ya michango ya wananchi, lakini vile vile shilingi bilioni 1.402 ni fedha kutoka kwa wahisani. Kwa jumla yake inakuja bilioni 7.097 ambayo ndio thamani ya miradi yote ambayo itakaguliwa, itazinduliwa na kuwekwa mawe ya msingi. Na Mwenge utakuwa kwenye mkoa wetu kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 16 ambako tutaukabidhi mkoa wa Mbeya. Na kwa mapokezi kama ambavyo tunaona, Mwenge utapokelewa halmashauri ya wilaya ya Momba, lakini Momba watakabidhi halmashauri ya Songwe, Songwe watakabidhi halmashauri ya Mbozi, Mbozi watakabidhi halmashauri ya Tunduma na Tunduma watawakabidhi halmashauri ya Ileje, ambako pia tarehe 16 asubuhi halmashauri ya wilaya ya Ileje kupitia mkuu wa wilaya ya Ileje watakabidhi mkoa na sisi mkoa tutakabidhi mkoa wa Mbeya, na kwa maana hiyo itakuwa wilaya ya Kyela kutokea Ileje. Kwa hiyo matarajio yangu kuwa wananchi watajitokeza kwa wingi ili tuweze kuupokea Mwenge, lakini kusikiliza ujumbe mkuu wa Mwenge pamoja na jumbe zingine ndogo ndogo ambazo zinaambatana na ujumbe mkuu. Kama ambavyo tunafahamu, tuna ujumbe ambao unalenga mapambano dhidi ya dawa za kulevya yenye kauli mbiu inayosema tuwasikilize na kuwashauri watoto ili wasitumie dawa za kulevya. Lakini vile vile mapambano dhidi ya rushwa ni kataa rushwa, jenga Tanzania. Lakini mapambano dhidi ya ukimwi, ugonjwa wa ukimwi yenye kauli mbiu ya kuwa mwananchi jitambue, pima afya yako sasa. Na mapambano dhidi ya malaria ni shiriki kutokomeza malaria kwa manufaa ya jamii. Kwa hizi ni kauli mbiu zile ndogo ambazo zinaambatana sasa na kauli mbiu ile kubwa ambayo nimeitamka. Kwa hiyo wananchi wa mkoa wa Songwe tushirikiane sote, tupokee Mwenge pamoja na wakimbiza Mwenge kitaifa na tuweze kufanya jukumu ambalo liko mbele yetu kwa ushirikiano, na kwa vile tukitambua pia haya pia ni mashindano, na kauli mbiu yetu ya mkoa kama ambavyo inasema kuwa Mwenge maendeleo, Songwe maendeleo, maendeleo yataletwa na sisi wenyewe kwa ushindani na ushirikiano.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.